Siku ya tarehe 25 of course ni Christmas kama inavyofahamika. Inapofika siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 huwa ni siku kuu ya Christmas. And pia siku hiyo nyota wa muziki kwa pandani ya Tanzania Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, atakuwa na jambo lake, na hii ni Harmonize 2022, mwendelezo wa zile show zake ambazo amezititle Harmonize. And I mean, habari ni kwamba Harmonize atakwenda kuperform ama kwenda kushirikiana na wasanii 25 ambao yeye mwenyewe amesema ni surprise, yani wasanii ambao hajaweka wazi kwamba ni nani na nani atakuwepo, lakini amesema ni watakuwa wasanii 25 ambao ni surprise. Sarafina Jerry, Harmonize siku ya tarehe 25 ana jambo lake Harmonize 2022, surprise ya wasanii 25.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, hapa nilikuwa napita pita kwenye ukurasa wake wa Instagram ndo nimekutana na Insta story hiyo inayosema wow, 25 surprise artists plus new manager.
Yes.
Don't miss this big night in the game. Harmonize 2022 tickets out tomorrow.
Yes.
So kesho tickets zitakuwa zinapatikana, lakini speaking of 25 December atatuletea surprise ya wasanii 25.
Nitaanza kutoka.
Hatujajua kama ni watu wasanii wa Tanzania au wa nje ya Tanzania.
And hii Harmonize kuficha wasanii 25 ambao atakwenda kushirikiana nao siku ya tarehe 25, yani kwako wewe umeionaje? I mean kwamba ni technique tu ya kibiashara ama unahisi ni kwa nini Harmonize ameamua kuficha majina ya wasanii ambao atakwenda kushirikiana nao hiyo siku ya tarehe 25 ambao ni wasanii 25?
Hata mimi ningekuwa yeye, hata wewe ungekuwa yeye, ungefanya hivyo hivyo, kwa sababu Harmonize anaenda kuperform kwenye kipindi ambacho mashabiki zake hawana kiu naye. Yaani ni juzi ametoka kuperform Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo yani kusema nina show tu haitoshi. Yaani tuambie hiyo show imebeba nini ili tuje sasa, maana tushakufuata hadi Zanzibar Harmonize. Inakuwaje tena tuje tena hata tarehe sio mbali. Yaani hata mwezi utakuwa kama haujapita fulani.
Yes. Haujapita, yes. Not mwezi. Ni juzi tu Harmonize alikuwa Zanzibar, yes.
Ni juzi. Yaani juzi tu hapa si CEO alienda.
Yes.
Umesahau? CEO alienda kule.
Sio alienda, yes.
So what I'm trying to think about this ni kwamba ni in business way. Kwamba biashara ni matangazo. Na matangazo kila mtu anafanya, ila ni ubunifu wa tangazo lako. So mimi nina show, yo yo yo, nitakuja na wasanii 25 ambao wewe mwenyewe huwajui. Vipi akituletea 20% Afande Sele, Juma Nature, watu ambao tuna kiu nao
Tuna kiu nao, yes. Na hapo umeongea point kwamba unajua kuna wasanii ambao watu wanatamani kusikia, yani wanatamani kuwaona, unajua zile wanatamani kumuona mtu kama Juma Nature, wanatamani kuona TMK, watu wanatamani kumuona mtu kama Best Nasso.
kuwaona, kuona show zao. You understand? Na akituletea TMK basi amemaliza. Maana 25 watafika.
Yani inawezekana ikawa ni wasanii fulani ambao ukisikia tu jina lake unasema sasa msanii hata atakuwaje, lakini tunaona kwenye shows tofauti tofauti unakuta show hiyo labda maybe labda mtu kama Chidi Benz hayupo kwenye show, lakini inapopigwa Dar es Salaam stand up watu wana stand kweli, you feel me?
Wa zamani labda. Ole wenu mpige msimu ole wenu, shauri lenu.
So hiyo kitu nime experience hata mimi, unakuta msanii hayupo kwenye list ya watu kwenda kuperform katika hiyo event, lakini kwenye event ngoma zao zinapigwa na watu wana vibe, so unakuja kuona kwamba kumbe watu wana kiu na watu fulani, right?
Yes. Na mimi asubuhi nilikuwa nasikiliza ngoma moja inaitwa Dingi ya Mandojo na Domokaya.
Yes.
Alafu nikasikiliza Kama Zamani ya Mwana FA na Mandojo na Domokaya.
Yes.
Hizi ngoma ukizisikiliza utasema eh. Sitaki kusema muziki wa zamani ulikuwa mzuri kuliko huu hapa, ila nataka kusema muziki wa zamani una ladha ambayo yani haikupi attention ya wewe kuusikiliza huo muziki, ila utausikiliza tu. Rafiki yangu, kasikiliza hizo ngoma nilizokutajia. So kama akituletea watu hawa, atakuwa ametubless, lakini akituletea international atacheza na akili zetu pia.
Atakuwa amewin. Yes, yani wherever atakavyokuwa, kwa sababu pia Harmonize ni msanii ambaye ana connection nzuri na wasanii wa nje, I mean out from Tanzania boundaries, wakina Burna Boy, japo ni jambo fulani ambalo kama likifanyika itakuwa itakuwa it's a big thing.
Wakina Barnaba, Skales. Mi najua vitu gani vitavyoumia. Yataumia mapafu bwana. Mi siko huko bwana. Ila tuzungumzie new manager.
Yes, of course pia siku hiyo amesema naenda kutambulisha meneja mpya. Harmonize ana chopa, tunafahamu ni meneja yake, and pajuzi tu
No, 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 no.
Kajala.
Of course Chopa ni moja, of course Chopa ni manager ambaye alikuwa anafahamika kabla ya Kajala, then akaja akatuambia kwamba Kajala pia ni manager wake, right? Lakini breakup zikatokea, tukaona kwenye bio ya Kajala akatoa mambo ya manager na vitu kama hivyo.
Wait a minute. Ujue wale wamezungumzia mambo ya kuachana kwenye mapenzi. Kibiashara, they never said.
No, lakini Kajala ametoa kwenye bio.
Kutoa sio issue.
Aliandika wife and manager.
Unajua walisema, kwa they have to say kwamba we don't do business anymore. Unajua tunaweza tukaacha
Lakini no, Sarafina, ngoja nikwambie kitu kimoja. Harmonize alisema vile, lakini ukienda kwenye bio yake unakutana na kwenye sehemu contact, namba za simu ni za Chopa. Means kwamba sawa, Kajala alisema ni manager yake, lakini Chopa, yes, lakini si tunavyosema kwamba mpaka namba ya Chopa iko pale, means kwamba yule,
Lakini management ina mambo mengi, si? It means kama kuna biashara zinazoendelea zitamgusa Chopa moja kwa moja.
yani Chopa lazima imguse kwanza, kwa sababu mtu anapomtaka Harmonize direct lazima atakwenda kwenye zile namba, ndio lazima atakutana na Chopa, right?
Fine, lakini what if
So kitu ambacho najaribu kukifikiria, huyo new manager ni nani?
Hivi where is Beauty?
Chopa yupo.
I mean Mjerumani.
Mjerumani, kulikuwa na tetesi za chini chini kwamba tayari kama walishaachana, wameshaacha kufanya kazi.
Wameacha kufanya kazi.
I don't know kwamba ilikuwa kwa reason zipi, ilikuwaje, mambo ya kibiashara tena hayo. Lakini Mjerumani ni muda mrefu sana hajaonekana na ukaribu na Harmonize, Konde Music Worldwide na vitu kama hivyo. So huenda zile tetesi ama rumors ikawa ni kweli kwamba wameshaachana.
Wameshaacha kwenye kibiashara. Lakini pia hapa naona anasema anataka aanze kuwapigia marafiki zake, ma business partner, wasanii wenzake, Bongo Movie, wacheza mpira na kila mtu ambaye anampenda. Aanze kuambia ticket kesho zinapatikana za show. Nataka nitengeneze mtonyo, anasema nataka nitengeneze mtonyo kupitia hii Harmonize ya mwaka huu 2022. So tuangalie itavyokuwa Disemba 25.
So huenda ikawa ni show ya kitofauti na zile ambazo kazifanya zote kwenye Harmonize zake. Umeona, kwa sababu kama anavyosema, mimi inawezekana kwamba amejipanga kitofauti na
Hivi itakuwa ni Harmonize ya kwanza kuwa single? I'm just saying.
hivi ile ya mwisho ilikuwa Tabata.
Tabata si alikuwa na Brianna or what?
Tabata alikuwa na Brianna, yes, Tabata alikuwa na Brianna.
I don't really remember, lakini nafikiri hata kama zingine alishafanyaga akiwa single, lakini hii atakuwa single mtete mtete, yani mteke mteke, yani mbichi.
Single fulani mbichi sana. So huenda zile nyimbo zake za hisia atazimba kwa hisia zaidi.
Ambaye ametoka kuachwa sio muda mrefu. By the way, nitaubeba na upenda. So itakuwaje? Anafanyaga sifa huyu ataimba pale. Oh, Harmonize unamjua, unamsikia. By the way, new manager wasanii 25 for surprise.
Surprise, yes. And kuna kitu alikizungumza kwamba atawakusanya wadau wa muziki wote wanaofahamika. And ukisema wadau wa muziki wanaofahamika, yaani jina la Diamond ni jina ambalo lazima litakuwa juu sana.
Wadau wa mziki, so I don't know kama ni wanamziki pia wanajumuishwa humo. Ila nafikiri ni kama wale wakina yule promoter anaitwa Global nini nini MK sijui.
Wala kina Seven.
Yes, yani wale ambao
Lakini unajua samani nime point Diamond kwa sababu hapa kaja kusema wasanii 25 supplies. Ina maana kwamba huenda wale wadau wakawa ni wasanii.
Tusaidizane ku connect dots. Na juzi amekumbatiana na Salam.
Kuconnect dot
Wame hug like my brother.
Salam SK. Ile hug ukiangalia vizuri ni hug fulani ambayo hata wewe hata kama ni mtu una tofauti naye huwezi ukaikataa. Nini hug fulani ambayo itakubidi tu upoe.
We, ukatae mkono msibani, akubali hug kwenye show ya kawaida ile.
No, so no, hata kama unajua hivi vitu vinakuwa na time. Huenda labda kamua tu Salama, kamua tu kurefresh like bana yalotokea ametokea, so acha tuendelee na vitu vingine. Kwa sababu utamuona yani Salam SK ya kuonekana ile kabisa ana vibe ya kumkumbatia kama alivyofanya. Na hata mwenyewe Harmonize unajua kuna ile kwamba ni zile kama unamtumia mtu message ambayo hutaki reply.
Charming.
Ndio kile ambacho chakifanya Harmonize.
Uliona ule mkono ulivyokataliwa msibani?
Na mimi nakurudisha tukio la juzi kwamba Harmonize alivyomwagi Salamu, kamwagi katika namna ambayo hakuhitaji Salamu afanye chochote.
Angalia nikuonyeshe. Angalia nikuonyeshe. Ule mkono aliutupa. Mkono wake aliutupa pembeni, ni ataki. Na hiyo ni msibani. Unajua msibani ni sehemu ambayo hata kama unadharau vipi una cool. Lakini hiyo ilikuwa kwenye part, bro.
So point yako ni kwamba jina la Salam SK anaweza akawa ndo new manager.
When are they good?
Na sijui inawezekana, lakini sikuwaza hivyo. Maybe unaniambia nifikirie hivyo.
Ukaribu wa Sallam SK, not ukaribu, kuonekana tu juzi mara mbili nzima kwamba zile hug na vitu kama hivyo na Sallam SK, tunajaribu kuconnect kwamba huenda chochote kinaweza ikatokea, kwa sababu pia kuna baadhi ya rumors kwamba za chini chini Sallam SK kuna baadhi ya vitu vya WCB hajaviposti
Hizo connection. Wewe bana wewe, hatujamaliza tu, mimi nishachoka ujue.
hizo za chini. Yes, all in all, tarehe 25 Disemba 25, siku ya Christmas, Harmonize anakwenda kufanya jambo lake akiwa na wasanii 25 surprise, lakini pia kumtambulisha new manager.
Yaani unataka kusema
Let's wait and see huyu manager mpya atakuwa ni nani au wasanii 25 surprise watakuwa ni nani na nani. Muhimu ni siku ya tarehe 25 ununue ticket uende pale sehemu ambapo jambo litafanyika ili uweze kushuhudia na kuona yote ambayo ameyasema mwenyewe kutambulisha new manager and our artist 25 ambao ni surprised.